Nakushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitaanza kwa kuzungumzia swala zima la utafiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, utafiti pia ni chanzo cha mapato. Nasema hivyo kwa sababu mara nyingi tafiti zinapofanyika tunategemea iwe mikoani au kwenye halmashauri kule, tunategemea kwamba wale wanaopata nafasi ya kufanya tafiti warudishe majibu, tunasema dissemination, katika mikoa au katika wilaya wanazofanya. Vibali vinatolewa, wanapewa vibali, lakini mara nyingi unakuta hawarudishi ripoti kwenye wilaya au mkoa ule ambao wamefanya utafiti. Lakini eneo ambalo nataka kulizungumzia hasa ni tafiti zifanyike kubwa kwenye eneo la vifaa vya watu wenye ulemavu wa aina zote. Utafiti wa kina ufanyike, na ukishafanyika tutatambua vifaa gani vinahitajika kwa aina za ulemavu za watu wenye ulemavu waliopo nchini. Na wakishafanya hivyo ndipo tutawapa jukumu Wizara ya Fedha au serikali kuondoa kodi kwenye hivyo vifaa vya watu wenye ulemavu. Wenye ulemavu. Na hivyo vifaa, Mheshimiwa Mwenyekiti, huko mitaani ni ghali mno. Lakini serikali ikiondoa kodi, hawa watu wanaweza wakapata hivyo vifaa na zile tafiti zitaonyesha faida, na vile vifaa tutajua vya aina mbalimbali katika makundi mbalimbali. Swala jingine ambalo nataka kulizungumzia hapa ni kuangalia majengo yetu kwa hao watu wenye ulemavu pia. Unakuta
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na sheria ya mwaka 2020 18 ya Umoja wa Mataifa imetoa maelekezo katika nchi zote ambazo ni wanachama wa Umoja wa Mataifa kutoa exemption kwa vifaa vya watu wenye ulemavu vikiwemo vitendea kazi ikiwa kompyuta zao, baiskeli zao na vifaa vinginevyo. Hivi nampongeza sana mtoa hoja hii kwa amelenga malengo ambayo ni mazuri, na tunamwomba Waziri wa Fedha alisimamia hili kwa kupitia TRA itoe swala la exemption kwa vifaa vya watu wenye ulemavu. Nashukuru.
Dr. Ntara.
Asante sana, naipokea taarifa. Tuje kwenye majengo. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya majengo pia yanapojengwa unakuta zile sehemu za kupandia watu wenye ulemavu wanalijenga ile kitu mnaita nini? Ile inaitwa ya ku loop. Ile ni
Ni ramp.
Ramp. That's why I was asking because I don't know. Ramp. Ramp. Sasa unakuta kwamba kwenye gorofa la chini utaiona hiyo ramp imejengwa. Gorofa ya pili, ya tatu, ya nne huko juu hakuna. Kwa hiyo mara nyingi ujenzi ule wafanye ukaguzi kuona kwamba yanajengwa katika gorofa zote. Kama ziko tatu, ziko nne, basi yajengwe kote. Yasijengwe tu hapa chini kwa kuonyesha, alafu yanabaki kule juu hakuna kitu.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ikupa.
Taarifa.
Ikupa.
Taarifa Ikupa.
Nampongeza mchangiaji anaendelea kuchangia. Kwa upande wa miundombinu, si tu ramp, lakini pia hata sehemu za vyoo sio rafiki kwa watu wenye ulemavu, na hasa ukiingia kwenye mahoteli unakuta choo ni kidogo sana, hata mtu akiwa na wheelchair hawezi kuingia. Lakini pia wakati anazungumzia swala la vifaa vya watu wenye ulemavu, vifaa vya watu wenye ulemavu viliondolewa kodi, lakini unakuta bado vina ughali. Kwa hiyo serikali labda iendelee kufuatilia kwa nini kodi iliondolewa lakini bado vifaa hivi vinapatikana kwa bei kubwa. Lakini kuna vifaa vingine, kwa mfano kama zile quick, zile mota, zile baiskeli za mota zinapatikana kwa bei kubwa, lakini pia mtu akinunua.
Mheshimiwa Ikupa, sasa unachangia.
Amenisaidia.
Mheshimiwa Dr. Ntara.
Asante sana Mheshimiwa Ikupa. Na hayo yote anayoyasema Mheshimiwa Ikupa, naomba waziri wa Fedha na Mipango muyachukue hayo, ndio imekuwa ni changamoto.
Wizara ya Ujenzi, Mheshimiwa Mwenisi.
Jingine nataka kulizungumzia ni kuhusu Kiswahili.
Kiswahili ni bidhaa, na sasa hivi tunatangaza Kiswahili ni bidhaa na inatumika huko SADC, East Africa na AU. Kote huko tunatumia. Na sasa hivi kuna idadi ya watu karibu 500,000 milioni wanatumia Kiswahili. Milioni 500 wanatumia Kiswahili. Milioni 500. Sasa wakati mwingine nilishangaa hapa walikuja wabunge wanaomba ubunge East Africa. Badala sasa nasema hivi tunafanya nini? Huko ukienda kwenye haya mabunge yote unakuta mtu Kiingereza chenyewe hajui, lakini wanaongea hivyo hivyo, wanachotafuta kule ni utaalamu. Sasa sisi tujiandae, hivi ni lazima tuwape interview ya Kiingereza. Lakini jingine nilitaka niombe tafiti iendelee ndani ya kuona kwamba hicho Kiswahili tumekwenda nacho kiasi gani, ili tutoe elimu kwa wahadhiri wapate umahiri kamili wa kuweza kufundisha hicho Kiswahili, na tupate na hasa eneo la ukalimani. Hilo eneo linaonekana bado hatuna wataalamu wa kutoa ukalimani na pia maarifa ndani ya Kiswahili chenyewe, ili iwe bidhaa kama ambavyo sasa hivi tunataka Kiswahili hicho kiwe bidhaa. Mimi baada ya kusema hayo nakushukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.